Hii ni siku nyingine ambayo Mungu ametujalia mpendwa, na ninaamini Mungu anatujali sana mpendwa, mahali popote ulipo. Usije ukaona labda Mungu hakupendi. Kama angekuwa hakupendi haungekuwa katika dunia ya leo. Lakini kwa sababu anakujali na anakupenda na anadhamini uhai wako, ndio maana amekuweka hai. Kwa hivyo una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya siku. Unamwambia Mungu asante kwa sababu ya kazi. Unamwambia Mungu asante kwa sababu ya maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Filipi 4 mstari wa 6, Biblia inasema usije ukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo omba, sali na umshukuru Mungu. Kwa sababu haya yote hatuyapati kwa sababu tuna pesa, hatuyapati kwa sababu tuna nguvu mwilini. Hii yote hatuipati kwa sababu tuko na afya nzuri. Tunaipata kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu akisema hautapata, huwezi pata. Mungu akisema leo usiamke, hautaamka. Mungu akisema leo hautafika kazini, hauwezi fika. Mshukuru mpendwa, na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kuanza mkutano na maombi ili Mungu apate kutuongoza katika kila njia, ili tuweze kunena neno lake. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, ukiwa na kofia vua, inamisha uso wako, funika macho yako ili tupate kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu nasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya siku uliotujalia Bwana, imekuwa ni siku nzuri, umetupa afya nzuri, umetupa nguvu, umetupa maisha Bwana. Bwana, tunasema ni asante, maana tunajua sio kwa nguvu zetu sisi tuko hai, wala sio kwa sababu ya vile tulivyo na akili sana ndio maana tuko hai, hapana, lakini kwa sababu ya neema yako ndio imetuhifadhi hai Bwana. Bwana, sifa na utukufu na zikurudie wewe Bwana Yesu. Bwana, angalia sasa tunakwenda kuanza mkutano huu Bwana. Bwana, tunakuomba uwe mgeni wetu wa heshima. Bwana, utunenee siku ya leo ili Bwana tutoke hapa tukiwa tumejawa na neno lako. Na Bwana, ninaamini tukirudi nyumbani hatutarudi jinsi tulivyokuja, bali tutarudi nyumbani tukiwa na kitu cha kutusaidia katika maisha yetu. Maana neno lako ni uzima, neno lako lina nguvu, neno lako lina uwezo, na kila kitu kilichomo duniani na kilichoko juu huko kwenye mbingu vyote vitaondolewa, lakini neno lako litasimama. Na hili neno ndilo tunakwenda kulisikia Bwana, ambalo litasimama leo na hata milele. Bwana, ninakuomba ukatulishe kwa neno lako ili maisha yetu yakapata kusimama vizuri. Bwana, tunasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Watu wako wanaosikiliza neno hili Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako, ili Bwana ufungue masikio yao, ili Bwana wapate kusikia neno lako. Tena uwape moyo wa ufahamu, ili wapate kuelewa na neno lako. Tena Bwana, mimi mtumishi wako unipe hekima, ili ninene kwa lugha inayoeleweka Bwana, ili watu wako wakapata kulisikia neno lako na kupata kuliamini. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Tukianza Bwana, tunaomba tuanze na wewe, na tukimalizia Bwana, tunaomba tumalizie na wewe. Bwana, kuwa pamoja nasi tunapoanza na wakati tutakapomalizia jioni Bwana. Bwana, tuongoze katika kila njia ili maisha yetu yapate kuwa mazuri. Tena Bwana Yesu, haya yote yakifanyika, sifa na utukufu zitakurudia wewe Bwana Yesu. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Hivi vyombo ninavyovitumia Bwana na vikabidhi mikononi mwako, ili Bwana Yesu kila chombo kiweze kufanya kazi kwa njia iliyo nzuri, ili Bwana Yesu ninakuomba watu wako wakapata kulisikia neno lako. Bwana, ninasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo, na ninaamini Mungu atakuinua katika kila njia. Na wacha nikwambie mpendwa, kuna neno ambalo Mungu amenijalia siku ya leo, Na ni neno nzuri ya kujenga moyo wako. Ukilisikiliza kwa makini na uliweke moyoni na ulifanyishe kazi. Yaani kwa Kiingereza huwa tunasema you practice that word. Yaani ulifanyishe kazi, utapata baraka sana mpendwa. Nataka tuanze na kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Ezekiel. Ezekiel alikuwa ni nabii wa Mungu aliyeishi katika Israeli. Maana manabii wote ambao wameandikwa kwenye Biblia na wakaandika vitabu vyao wote ni Waisraeli. Hakuna nabii yeyote aliyetoka nje ya kabila la Israeli. Hakuna hata mmoja. Hii Biblia nzima, wale wote ambao Mungu aliwatumia kuandika ni Waisraeli peke yao. Ndio maana leo tunasema tunamwabudu Mungu wa Israeli. Maana Mungu wa Israeli ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo ulimwengu, vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana kwa macho, vyote viliumbwa na Mungu wa Israeli. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba watu wamwabudu Mungu wa Israeli dunia nzima. Na ndio maana unaona Yesu akaja katika dunia akaitwa mwana wa Mungu, ili yeyote amwaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Maana hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagika damu. Damu ndiyo huwa inaondoa dhambi. Zamani Mungu alileta agano kwa Waisraeli, walikuwa wanachinja wanyama. Ukitenda dhambi unamwendea mtu mmoja alikuwa anaitwa kuhani. Kuhani kwa Kiingereza anaitwa priest. Ukienda kwake anakuambia leta, kalete mbuzi ama ulete kondoo kulingana na makosa yako uliyofanya. Akija ukileta mbuzi ama kondoo anaichinja, damu inamwagika. Hapo ndipo unapata upatanisho, dhambi zako zinafunikwa, inakuwa Mungu haoni dhambi zako tena. Kwa nini? Kwa sababu damu imemwagika, na hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu. Na ndio maana Mungu akaleta agano jipya. Damu haikuondolewa, lakini ilibadilika. Ilitoka kutoka kwa wanyama, Mungu akamtoa mwana wake, akamtoa damu, ili damu hiyo watu wapate kuitegemea daima, ili watu wote katika dunia nzima. Sasa sio Waisraeli peke yake. Unajua Waisraeli walipewa wanyama, wakapewa kondoo, wakapewa ng'ombe, wawe wanatoa kwa ajili ya dhambi. Kwa mfano, kila mwaka kuhani mkuu alikuwa anatoa ng'ombe kama sadaka. Ng'ombe inamwagwa damu yake, anajitakasa yeye na anatakasa Waisraeli wote. Lilikuwa ni agano la kale, ukisoma utapata hayo. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema wakishaondoa dhambi namna hiyo, Biblia ilikuwa inasema walikuwa wanasamehewa na Mungu anawakubali tena. Sasa ile sadaka ya kila mwaka Mungu alikuja akaiondoa, ikawa dhambi ya wanyama haiwezi kuondoa dhambi kabisa kabisa, kwa sababu damu ya mnyama na damu ya mwanadamu hazilingani. Damu ya mnyama iko mbali sana na damu ya mwanadamu. Ndio Mungu akatoa damu bora ambayo inaweza ikamtakasa mwanadamu kabisa dhambi zake zote. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee, ili damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kuondoa dhambi, ukimwamini unapata ondoleo la dhambi, unapata kuwa safi, na hapo ndipo maisha yako inapata kuwa mazuri bila dhambi. Kwa nini Mungu akafanya namna hiyo? Kwa nini Mungu akatoa mwana wake wa pekee?
Na kwa nini Mungu anajali sana mwanadamu mpaka akatoa mwana wake? Ni kwa sababu hii moja. Nataka nikusomee mpendwa. Sikiliza kwenye kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4. Ezekiel alikuwa ni nabii. Unakumbuka kuna nabii mmoja alionyeshwa kwenye bonde, akaonyeshwa mifupa. Akaulizwa hii mifupa inaweza ikawa hai tena? Akamwambia Mungu, wewe ndiye unayejua. Mungu akamwambia Ezekiel, tabiria hiyo mifupa. Wakati alipotabiria mifupa, mifupa ikaanza kusogeleana. Akaitabiria ikawa na nyama, wakawa wanadamu wako hai. Akawapulizia pumzi ya uzima, wakawa wanadamu wako hai. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, huyu Ezekiel kuna neno ambayo Mungu aliweka kwenye mdomo wake, akamwambia nenda ukanenee watu wote na Waisraeli, ukawaambia ukweli huu. Na huo ukweli ndio nataka nikusomee mpendwa. Huko kwenye kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4. Mstari wa 4, 18 mstari wa 4. Sikiliza. Tazama, roho zote ni mali yangu. Bwana anasema, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Sikia, Biblia inasema roho zote ni mali ya Mungu. Roho ya baba ni mali ya Mungu. Roho ya mwana ni mali ya Mungu. Wacha nikwambie mpendwa. Alafu anaendelea anasema roho ile itendayo dhambi itakufa. Ndio maana Mungu akatoa mwanae. Maana kama roho itendayo dhambi itakufa, lazima kutafutwe dawa ya dhambi. Maana roho itendayo dhambi, Biblia inasema itakufa hakika. Kwa hiyo kama unatenda dhambi mpendwa, mahali popote ulipo, roho yako itakufa. Ndio wakati mtu anapofariki dunia, roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Mwili tunazika hapa duniani, lakini hiyo roho kama ilikuwa imetenda dhambi, ikirudi kwa Mungu, Biblia inasema kuna wakati utafika itauawa, haitaishi tena. Maana Mungu alimwambia Ezekiel, akamwambia roho itendayo dhambi itakufa. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, ukisoma Biblia vizuri utaona Mungu anajali roho za wanadamu sana. Mungu anajali roho za wanadamu na Mungu anawapenda. Maana kuna kile kilifanya Mungu amuumbe mwanadamu na akamweka duniani. Mungu hakumweka binadamu duniani kwa bahati, hapana. Wewe haukuingia duniani kwa bahati, hapana. Biblia inasema Mungu aliweka mwanadamu hapa duniani kwa kusudi. Alikuwa na mipango juu ya mwanadamu. Mungu alikuwa amekusudia mema mwanadamu. Na Mungu kuna kile kitu ambacho wakati alipomuumba mwanadamu akamweka duniani, kuna kile ambacho alikuwa ameweka ili mwanadamu apate kumtumikia. Kwa hivyo Mungu hakumweka binadamu duniani kwa bahati, hapana. Alimweka kwa sababu maalum. Na hiyo sababu ndiyo uielewe. Ni sababu gani ilifanya uwe duniani? Lazima ukutane na yule aliyeumbwa kwa ajili yako, ili upate kujua ramani ya maisha yako mpendwa, ili upate kujua kwa nini Mungu akakuweka duniani. Lazima ujue yule aliyewekwa kwa ajili yako. Ukikutana naye, hapo ndipo utajua kweli Kwa nini ukawekwa duniani? Maana huenda ikawa unakaa duniani na hujielewi, hujui ni kwa nini uliwekwa duniani. Maana watu wengi huwa wanafikiri waliwekwa duniani kwa hasira ya Mungu, ndio maana wanaumia. Watu wengi wanateseka mno, wanaona kama Mungu kwa hasira yake akawaleta duniani. Hakuna mwanadamu aliyewekwa duniani kwa hasira ya Mungu, hakuna. Mungu alikusudia mema juu ya maisha yako. Mungu alikupangia mema. Soma kwenye kitabu cha Efeso 2 mstari wa 9. Biblia inasema mwanadamu aliumbiwa mema aenende nayo hapa duniani. Kuna mwanadamu aliumbiwa mabaya. Haya mabaya yanayokujia mpendwa, kuna sababu. Kuna sababu mpendwa. Na wakati utakapojua kwa nini Mungu alikuweka duniani, hapo ndipo utakapojua mabaya yanakuja kwa sababu gani. Kwa sababu mapu ya maisha yako kuna yule ambaye ako nayo mikononi mwake. Na Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, nisikilize vizuri mpendwa, listen carefully. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Biblia inasema vyote viliumbwa kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote ambacho kingeweza kuumbika. Biblia inasema wanadamu waliumbwa ndani ya mwana ama kwa neno la Mungu. Ukisoma kwenye mstari wa 14 kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 14, Biblia inasema neno akafanyika mwili. Na wakati alipofanyika mwili, Biblia inasema akaitwa Yesu. Huyu mwana wa Mungu ambaye tunasema ni Mwokozi, yeye ndiye neno la Mungu lililoumba dunia. Kama huna habari ujue leo. Huyu mwana wa Mungu ndiye lile neno ambalo limezungumzwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza, ambalo Biblia imelinena ikasema vyote vilifanyika kwa huyo ambaye ni neno, ambaye anaitwa Yesu. Kwa hivyo kama vitu vyote katika dunia viliumbwa katika Yesu, basi lazima umtafute huyu ambaye wewe uliumbwa kwa njia yake, ili ukapate kujua ramani ya maisha yako, ili ukapate kujua kwa nini Mungu akakuumba na kukuweka duniani. Unajua kuna watu wengi wananiambia, mhubiri, mimi sikuumbwa, nilizaliwa. Sawa, sikatai. Na mimi nakubaliana na wewe ulizaliwa, lakini kabla haujazaliwa Mungu alikuumba kwenye tumbo la mama aliyekubeba miezi 9. Akakuumbia masikio, akakuumbia macho, akakuumbia mdomo, akakuumbia na viungo vyote katika mwili. Ndio baada ya muda wa miezi 9 ukazaliwa. Mungu alikuumba kwenye tumbo la mama, ndio ulizaliwa, lakini baada ya kuumbwa ukakamilika, ndio ukazaliwa katika dunia. Na kama Mungu ndiye aliyekuumba ndani ya tumbo la mama, basi roho yako ni mali yake. Mungu anasema roho ya mwanadamu, roho ya mwana ni mali yake. Mungu utakaa mbele yake atakuhukumu. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia inasema kuna hukumu ya Mungu. Na kama huna habari mpendwa, ujue leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 9, Hebrews chapter 9 verse 27, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Wakati unapofariki dunia, hapo ndipo unakwenda kukutana na hukumu yako. Wakati watu wanatayarisha mazishi ya mwili wako hapa duniani, wakati huo ndio roho yako inapambana na hukumu mbinguni. Wacha nikwambie mpendwa, wanadamu watahukumiwa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake wa dhambi. Kila mtu atachukua mzigo wake.
Hakuna mtu atakayembebea mwenzake. Baba hatabeba mzigo kwa ajili ya mtoto, wala mwana hatabeba mzigo kwa sababu ya baba ama mama yake. Kila mmoja atabeba mzigo wake wa dhambi peke yake, na kila mtu atahukumiwa kivyake. Hata uwe umeoa mwanamke mrembo, ukienda kuhukumiwa utahukumiwa kivyako, na yeye atahukumiwa kivyake. Maana Biblia na neno la Mungu linazungumzia mtu binafsi. Lazima uelewe mpendwa. Unaweza ukawa wewe mume umemwamini Mungu, lakini mke amekataa. Mtoto anaweza akakataa mashauri yako. Kila mtu atahukumiwa kivyake mpendwa. Na ndio maana tunahubiri Injili kila mahali, ili ukisikia neno hili utubu, maana kuna siku Mungu ameipanga ya kuwahukumu wanadamu wote. Kwa mujibu wa neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles chapter 17 verse 30, yani 17 mstari wa 30. Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, maana kuna siku ameweka ya kuwahukumu wanadamu wote dunia nzima. God has prepared a day to judge all people all over the world. Mungu ametayarisha siku moja tu ya kuwahukumu wanadamu wote. Je, swali ni hili, ukisimama mbele ya hukumu, mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, utashinda hukumu? Jiulize mpendwa, leo hii ukifa, roho yako iende ikahukumiwe, utamjibu Mungu nini mpendwa? Jiulize mpendwa, maana unaweza ukafa leo, huna mapatano na Mungu ati huwezi enda leo. Unaweza ukaondoka leo, maana hakuna mahali mliandikiana na Mungu ati huwezi kufa siku ya leo. Mungu ndiye amepanga kila kitu juu ya mwanadamu. Kwa hivyo ni wewe ukae tayari ili upate kujua wakati utakapoondoka hii dunia utakwenda wapi. Jiulize mpendwa, maana kuna sehemu mbili unaweza ukaenda ukifa. Kuna sehemu ambayo inaitwa kuzimu, ambayo ni mahali roho ambazo zilikataa Mwokozi zinakwenda kuteswa. Tena kuna mahali panaitwa mahali pema peponi, ambapo ni roho za watu ambao walimkubali Mwokozi akawaokoa wakazaliwa mara ya pili, mahali zinawekwa zinaenda kupumzika. Huko kuna sehemu mbili peke yake. Sehemu ya kuteswa kwa wale watu walikataa Mwokozi, wakakataa mwana wa Mungu, wakakataa kuokoka, mahali wanateswa. Na ukitaka kudhibitisha mambo hayo, soma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Injili ya Luka 16 mstari wa 19, uone mahali watu wanaenda wakifa. Injili ya Luka 16 mstari wa 19 imewekwa wazi. Yesu alizungumza wazi. Wacha nikwambie mpendwa, kuna maisha baada ya kifo. There is life after death. Kama huna habari ujue leo mpendwa. Usije ukafikiri maisha ni haya peke yake, hapana. Kama hakungekuwa na maisha baada ya kifo, hatungekuwa tunaombea watu waende mahali pema peponi. Maana ukitembea, ukienda kwenye ibada za mazishi, unasikia mhubiri anasema Mungu laza roho yake mahali pema peponi. Maana kuna sehemu watu wanaenda, kuna maisha baada ya kifo. Wacha nikwambie mpendo, usije ukadanganywa na watu. Usidanganyike mpendwa, kuna maisha baada ya kifo mpendwa. Kwa hivyo ujue ukifa kuna mahali utakwenda, na pale mahali utakapokwenda inategemea hapa duniani ulijiandaa namna gani. Kama ulikataa kuokoka, ujue ukifa leo jehanamu. Kuna cha mjadala mpendwa.
Kwa sababu Mungu amewaagiza watu wote wa dunia nzima watubu. Wewe umekataa kutubu dhambi zako. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4, Biblia inasema roho itendayo dhambi itakufa. Mungu anasema ataiua hiyo roho itendayo dhambi. Wewe roho yako imeanza kutenda dhambi tangu zamani na hauko tayari kutubu. Wewe unafikiri roho yako itakwenda wapi? Itakufa. Kama unataka ishi, mpokee Bwana Yesu ili akusamehe dhambi, ili dhambi ipate kuondolewa, ili uwe safi kwa damu ya mwana kondoo. Hapo ndipo utakapopona. Kuna njia nyingine ya kupona, hiyo ndio njia peke yake ya kupona. Maana damu ya Yesu peke yake ndiyo iliyo na uwezo wa kuondoa dhambi. Hata uchinje kondoo, damu ya kondoo haiwezi ondoa dhambi. Hata uchinje ng'ombe dume, damu yake haiwezi kuondoa dhambi. Hata uende kanisani kila Jumapili, ibada ikianza uko hapo mapema. Kwenda kwenye ibada kila Jumapili, hiyo haiondoi dhambi. Acha nikwambie ukweli. Kile kinaondoa dhambi ni wewe usikie sauti ya Bwana Yesu, umkubali kama Mwokozi, aingie ndani ya moyo wako. Damu iliyomwagika pale msalabani ikuoshe. Inategemea na maamuzi yako, sio maamuzi ya mchungaji wako. Wewe ndiwe utakayeamua. Ndio maana Biblia inasema ni wewe uchague utaishi namna gani. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu mwanzoni, akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe. Ile maisha unakaa, Mungu ndiye ameiamua, wewe ndiye umeamua mwenyewe. Ndivyo ilivyo. God has given you self-will to choose what kind of life you want to live. Mungu amekupa choice, uchague ile maisha unataka kuishi. Ukichagua baya unapata mabaya, ukichagua mema unapokea mema, ukichagua baraka unapokea baraka. Hivyo ndivyo ilivyo mpendwa. Ukiona baraka inapita kwako inaenda kwa mwenzako, ni kwa sababu mwenzako alichagua baraka, wewe ulichagua laana. Ukitaka baraka ishuke juu ya maisha yako na juu ya familia yako na juu ya kila kitu ulicho nacho, lazima uchague baraka. Na kule kuchagua baraka ni kumchagua Mwokozi, maana Yesu ndiye mwenye baraka. Acha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Yesu ndiye mwenye baraka. Hakuna mwingine mwenye baraka mpendwa. Ndio maana Yesu akasema, aniaminie mimi hatapotea kamwe, bali chemchemi ya maji yenye uzima yatatoka ndani yake. Yaani Biblia inasema mema yote ambayo Mungu alikusudia watu wake utaipokea. Biblia inaendelea kusema kwenye kitabu cha Wagalatia 3 kuanzia pale mstari wa 14, Biblia inasema zile baraka ambazo Mungu alimpa Abrahamu, ukimwamini Yesu unapokea hizo baraka. Kumbuka baraka ya Abrahamu. Mungu alimpa ahadi ya baraka nyingi, akamwambia dunia itabarikiwa kwa ajili yako. Mungu akamfanya baba wa imani. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, mpe Yesu maisha leo mpendwa. Mjaribu Yesu leo uone kama kwa Yesu hakuna baraka. Ndio maana nasimama mpendwa kwa ujasiri, maana ninajua ndani yake kuna baraka nyingi. Na maisha ya mwanadamu yasipotegemea mwana wa Mungu yataangamia.
Unajua watu wengi hupinga sana mpendwa. Wanasema bora twende Israeli, kwani hapa kwetu hatuna Mungu? Kwani kwenye milima yetu haina Mungu? Kwani tukienda Mount Kenya hatuwezi pata Mungu? Wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema Mungu hapatikani milimani. Mungu hakai kwenye milima. Usije ukakimbia kwenda kwenye mlima ukidhania ati huko ndiko utampata Mungu. Mungu hakai kwenye milima. Leo hii nitakwambia Mungu anakaa wapi. Usije ukaenda kumtafuta kwenye milima. Maana milima inakaa huko kwenye forest inakaa ni wanyama, sio Mungu anakaa huko. Hiyo ni sehemu ya wanyama ndio wanakaa huko kwenye hiyo misitu ya milima. Mungu hakai kwenye milima. Je, Mungu anakaa Yerusalemu? Hapana. Hata usafiri hapa na ndege uende mpaka Israeli kule Jerusalem, Mungu hakai Jerusalem. Hapana. Mungu anakaa wapi? Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 48, Biblia inasema Mungu hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Hata kwenye makanisa yetu Mungu hakai huko. Unaweza ukajenga jengo nzuri, mahali pa kuabudia, watu wakawa wengi, miujiza ikawa inafanyika, lakini ukweli ni kwamba Mungu hakai kwenye hilo jengo. Mungu anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7:48, anasema hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Hiyo jengo mmejenga wenyewe, mahali mnaabudia, viti ni ninyi mmenunua, ile imejengwa na mawe. Mungu hakai huko. Mungu anakaa wapi? Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba Mungu anakaa ndani ya mioyo ya wanadamu. Yaani Mungu anakaa ndani ya Yesu mpendwa. Hiyo ndio nyumba yake. Ndio maana Yesu akasema, mimi niko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yangu. Ukiniona mimi umemwona Baba Mungu. Ndio maana kuna mwanafunzi mmoja alimuuliza Yesu, si utuonyeshe Baba? Yesu akamuuliza, nimekaa na wewe hii miaka yote usinijue mimi? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Maana Yesu ndiye sura kamili ya Mungu Baba. Kama una habari ujue leo. Ukimwona Yesu umempata Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi. Yesu ndiye sura kamili ya Mungu Baba, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ukishampata Yesu umempata Mungu Baba, na akishaingia ndani yako unafanyika kuwa hekalu takatifu la Mungu ambalo Mungu anakaa ndani yake. Yaani unamweka Mungu ndani ya moyo. Wewe unafanyika kuwa hekalu takatifu, unafanyika kuwa nyumba ya Mungu. Yaani Mungu anakaa ndani yako, maana Mungu anakaa kwenye mili ya wanadamu, hakai kwenye jengo lililojengwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu anakaa hapa kwenye mioyo. Ukitembea unatembea naye, ukilala unalala naye, ukishuka unashuka naye, ukipanda unapanda naye. Kwa nini? Anako hapa kwenye moyo, hayuko kwenye yale majengo tunakwenda kuabudia. Na ndio maana kwenda kwenye jengo mahali pa ibada sio kusema tutakwenda kukutana na Mungu. Hapana, Mungu unamkutana naye ukishakutana na Yesu. Ukishakutana na Yesu ukampa maisha yako, hapo ndipo umekutana na Mungu Baba. Anaingia ndani yako, anafanya makao ndani yako mpendwa, unafanyika kuwa hekalu takatifu la Mungu. Ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 20, Yesu anasema Amesimama kwenye mlango wa moyo wako, anabisha mlango. Ukisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali fungua mlango ili apate kuingia ndani, afanye makao yeye pamoja na Baba yetu aliye mbinguni. Ndio ufanyike nyumba. Ndio maana Mungu akasema, ukiharibu huu mwili ambao ndio nyumba ya Mungu, naye Mungu atakuharibu. Soma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 16. Mungu anakuonya, anakuambia ukiharibu mwili, maana hiyo ndio nyumba yake aliyoijenga kwa mikono yake, na Mungu atakuharibu. Kwa nini hiyo ndio nyumba aliyoijenga kwa mikono yake? Wewe uliumbwa katika tumbo la mama, Mungu akakuumba ndani ya tumbo la mama kwa muda upatao miezi 9. 9 months ukiwa ndani ya tumbo la mama. Mungu anapachika macho, anapachika mapua, anapachika miguu, anapachika mikono, kila kiumbe anakiweka hapo vizuri. Ndio maana anasema mimi nakaa kwenye nyumba niliyojenga kwa mikono yangu mwenyewe. Ndio maana tunatakiwa kuheshimu hii miili yetu mpendwa. Usije ukautumia mwili kutendea dhambi. Ndio maana ukitenda dhambi Mungu atakuhukumu, na Biblia inasema roho yako itakufa. Huo ndio ukweli. Kitabu cha Ezekiel 18 mstari wa 4. Roho itendayo dhambi itakufa. Roho ya baba ni mali ya Mungu, roho ya mama ni mali ya Mungu, roho ya mtoto ni mali ya Mungu, na roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hivyo hata kama wewe ni baba na umezaa kijana, na labda wewe baba haujaokoka, umekataa kutubu dhambi zako, na mtoto wako ameshakuwa mkubwa, akasikia Injili, akaokoka, akatubu dhambi zake, yeye kijana akifa atakwenda mahali pema peponi, lakini baba yake aliyekataa kuokoka, roho yake itakwenda kuzimu, mahali pa mateso. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, na hauwezi teseka kwa sababu ya baba yako. Maana kama mtoto ataona dhambi ya baba yake aliyemzaa, akasema mimi nikiwa mkubwa, nikiwa mzee, sitaki kukaa maisha haya, akatubu dhambi zake, Mungu anampokea na anaiponya roho yake. Wacha nikwambie mpendwa, roho itendayo dhambi itakufa. Kwa hiyo ni wewe unusuru roho yako, utubu, maisha yako yapata kuwa mazuri ili upokee baraka. Kuna watoto walio na baraka, lakini mababa yao wazazi hawana baraka. Kwa nini? Kwa sababu mtoto amechagua uzima, mtoto amechagua baraka, lakini baba yake amechagua mauti. Kwa nini? Alikataa kutubu dhambi. Unaweza ukazaa mtoto Mungu akambariki, lakini wewe baba yake ukawa laana ndio inakufuata mbele na nyuma. Wewe mama unaweza ukazaa kijana, kijana akaona dhambi yake akatubu, akapokea baraka, lakini wewe mama yake ambaye umemzaa mtoto wako ukapokea laana. Kwa nini? It's your choice. Wewe umechagua laana, mtoto wako akachagua baraka, na roho itendayo dhambi itakufa. Hata nikwambie mpendwa, na mtoto hatateseka kwa sababu yako. Akiona dhambi yake atubu, ataishi. Hali kadhalika na mama anaweza akachagua maisha kwa Yesu akapokea baraka, na mtoto wake akakataa. Basi mama atapokea baraka, lakini mtoto wake atapokea laana. Roho itendayo dhambi itakufa. Kwa hiyo ni wewe uchague mpendwa. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu mwanzoni, akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe.
Leo hii una uwezo wa kuamua maisha mazuri. You have that will. You have that power. Una hiyo mamlaka ya kuchagua mpendwa. Leo hii ukisema hautarudi nyumbani ukiwa haujampa Yesu maisha, utampokea Yesu na utaokoka na utasamehewa dhambi. Utatembea duniani ukiwa na baraka, maana umechagua kitu kizuri. Ndio. Lakini ukikataa, wacha nikwambie mpendwa, there are consequences. Biblia inasema roho itendayo dhambi itakufa. Ndio. Na hii Biblia mpendwa, hili neno la Mungu, usije ukafikiria ati kuna wakati itafika ati lifanyiwe marekebisho kama vile tunafanyia katiba za nchi ama za serikali marekebisho. Hapana. Hii Biblia tangu miaka ya jadi huko nyuma, neno limesimama lile lile tangu mwanzo, halibadiliki. Usije ukafikiri ati kuna wakati maisha ya mwanadamu itabadilika, ati Mungu abadilishe neno lake. Hamna mpendwa. Hata kukuja generation gani, hata ifike inasema nini, hii neno halibadiliki. Kama Biblia inasema ukifa ni hukumu, haibadiliki, utahukumiwa. Ikisema kuna maisha baada ya kifo, hiyo haibadiliki. Ukifa jua kuna maisha mengine, na hiyo maisha mengine ndiyo yaishi. Lazima ujiandae vizuri kwenye haya maisha. Ukimkataa Yesu, ukifa jehanamu. Kuna mjadala. Ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usamehewe dhambi, unapata uzima wa milele, unaenda mahali pema peponi. Hata kama mwili wako haukuzikwa vizuri, it doesn't matter. Unajua kuna watu wanategemea ati akifa, ati mwili wake ukilazwa vizuri kaburini na mchungaji, ati hapo ndipo anafikiri ati roho Mungu ataiweka mahali pema. Hamna kitu kama hicho. Sidanganyike mpendwa. Hata msalaba upandwe juu ya kaburi, hiyo haisaidii chochote. Hiyo ni bure. Hata maombi isemwe ya saa nzima pale, Mungu weka roho yake mahali pema peponi, ilaze, ifanye, hiyo ni bure mpendwa. Hiyo ni mambo ya kupamba ibada ambayo haina maana yoyote. Hiyo inafurahisha tu wanadamu katika dunia. Yaani kupamba ibada ni kama vile unaweza ukaenda mahali ukaweka maua, yaani unaona hapo mahala pamepambwa vizuri. Hayo ni mapambo ambayo kwa Mungu haina kazi. Ukitaka ukifa uende mbinguni, lazima utubu dhambi, maana roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hivyo kama unakwendaga kanisani na wewe haujaokoka, jua ya kwamba kuna hatari, maana ukifa, hata kama unakwendaga kanisani kila Jumapili, utakwenda jehanamu, utakwenda kwenye mateso. Haitakusaidia hiyo ya kwenda kanisani kila Jumapili, kwa sababu dini haiokoi. Dini haiokoi mpendwa. Dini yako inaweza ikawa ni nzuri, watu wengi wanapona, miujiza inafanyika, lakini dini bila Yesu, wacha nikwambie, haiwezi kukusaidia, haiwezi. Utang'ang'ana, lakini utakufa, utaenda kuteseka mpendwa. Kuna maisha baada ya kifo. Usije ukafikiri maisha ni hapa peke yake. Wewe cheza cheza tu na maisha hapa duniani, lakini wakati utakapokufa hutakuwa na uwezo juu ya roho yako. Mungu ndiye atakayechukua roho yako aiweke mahali ambapo anataka. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, maana hii dunia unavyoiona, wacha nikwambie mpendwa, ina kazi. Mungu ndiye aliyeumba dunia hii, na kama Mungu ndiye aliyeiumba dunia, roho zote za wanadamu ni mali yake. Yeye ndiye ameweka wanadamu wote duniani. Hakuna mtu ameingia duniani kibahati, hakuna. Sisi Sote tunaingia hapa duniani baada ya kuzaliwa, tunakaa kwenye tumbo miezi 9 baada ya kuwekwa pamoja kwa mbegu ya mtu na katika furaha ya ndoa. Hivyo ndivyo kila mtu anapata kuingia duniani. Katika furaha ya ndoa, mbegu inapatikana, unaumbwa ndani ya tumbo la mama muda upatao miezi 9, baadaye unazaliwa, unaingia duniani. Mungu akiwa na kusudi kamili juu ya maisha yako. Lazima uelewe vizuri mpendwa. Ndio maana tukikuletea injili usije ukaleta mchezo. Maana hii ni sauti ya Bwana Mungu. Anataka ujirekebishe na ukae vizuri mpendwa, ili wakati utakapokufa usije ukaangamia mpendwa. Maana Mungu ameipanga siku ya kuwahukumu wanadamu wote. Na ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30, Biblia inasema God is commanding each and everyone. Yaani Mungu anaagiza, it's not a request, it's a command. Mungu anaagiza, yaani anakuamuru utubu, maana ukikataa utahukumiwa. Sio kukuomba na kuomba utubu, hapana. Anakuagiza utubu. Wacha nikusomee usikie. Unajua wanaona kama Mungu anaomba utubu, hapana. Sio kuomba, it's a command. Anakuagiza. Kuagiza ni command. Ni kama vile serikali inaweza ikatoa agizo ikasema lazima upate barua ya aina fulani ndio ufanye yale unayotaka. Agizo ni command. Kama una habari upate leo. 17 mstari wa 30 nikusomea. Sikiliza huu mstari mpendwa. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni dhambi zetu, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Anawaagiza, is commanding each and everyone. Kwa maana ameweka siku atakayo wahukumu walimwengu kwa haki. Mungu ameweka siku ya kuwahukumu wanadamu wote. Kwa hivyo anaagiza watu wote watubu. Unajua kuna wengine wanasema hapana, mimi nina dini yangu na dini yangu hatumtambui Yesu. Dini yetu haina mafundisho kama hiyo unatufundisha. Dini yetu sisi hatufuati hayo, tunafuata mengine. Mimi sikufundisha kuhusu dini mpendwa, maana dini haiokoi. Hata uishikilie namna gani haiwezi kukuokoa. Yule atakaye kuokoa ni mmoja peke yake, anaitwa Bwana Yesu. Hiyo ndiye aliye na uwezo wa kukuokoa, sio dini yako. Dini yako haiwezi kukuokoa, hata iwe nzuri namna gani. Kuna dini nyingi sana katika dunia, na leo hii ukitaka kuanzisha dini ni kitu rahisi. Utaenda kwenye mtandao. Leo hii unaenda kwenye mtandao unaitwa eCitizen. Unasema nataka kusajili kanisa langu ama dini yangu. Watakuuliza majina yake, unawawekea pale. Mwisho utaambiwa ulipe 5,000. Kisha lipa 5,000, wanaichunguza, wakiona iko sawa, wanakupa barua ya usajili. Unakuwa registered. Ukishakuwa registered, yani ukisajili, unatafuta sasa members, yani washirika. Kila mtu akija akisema nataka kujiunga na wewe, unamwambia jaza hii form, wanakuwa ni washirika wako. Kwa hivyo dini kuisajili ni kitu rahisi, lakini dini haiokoi. Hata iwe nzuri namna gani, hata iwe imesajiliwa, haiokoi mpendwa. Lakini anayeokoa anaitwa Bwana Yesu. Na ndio maana unaona kuna dini nyingi mno. Kuna dini ya Katoliki iko hapa, ina watu wengi. Kuna dini ya Anglikana wako wengi. Ingine inaitwa Full Gospel, wengi.
PCA wengi. Yaani kuna dini nyingi, hata zingine kuzihesabu hutaweza, na zote zimesajiliwa. Lakini hizo dini zote hakuna iliyo na uwezo wa kukuokoa, na hautajitetea na dini, maana dini haitakusaidia. Usipompokea Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yako, akusamehe dhambi, uandikwe kwenye kitabu cha uzima. Wacha kuandikwa kwenye vitabu vya dini. Ukiandikwa kwenye kitabu cha dini, hiyo jina kuwa kwenye kitabu cha dini haitakusaidia. Biblia inasema wale wote ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, hao peke yao ndio watakaoingia mbinguni. Lakini kama jina lako litapatikana haliko kwenye kitabu cha uzima, utatupwa nje. Na ndio jina lako liingizwe kwenye kitabu cha uzima, lazima umpokee Yesu kama Mwokozi. Kuokoka ni lazima kama unataka kwenda mbinguni. Lakini kama unataka ukifa usiende mbinguni, wewe kataa kuokoka. Kuokoka ni lazima kama unataka kwenda mbinguni ukifa. Lakini kama hutaki, wewe kataa tu na ukae na dhambi zako. Lakini wakati utakapoondoka dunia hii, ujue ya kwamba sehemu yako ni mahali ambapo pa mateso, utakwenda kuteseka. Na hiyo sio ndoto, huo ni ukweli mpendwa. Unajua kuna watu wanaona kama hizi ni hadithi kama zile za Wabunuasi. Wale watu wanajua hadithi za Wabunuasi vile zilikuwa. Hiyo wale wanasomaga kwenye vitabu. Hizi sio hadithi mpendwa, huu ndio ukweli. Watu wanakufa kweli, wanazikwa na tunawazika watu. Ndio. Hata wewe siku moja utaondoka duniani na utakufa, na wengine watakuja mazishi na watasema maneno mazuri juu yako, wakisema Mungu laza moyo wake, roho yake mahali pema. Lakini hawajui wewe ulichagua mengine. Mungu anataka kujua ulichagua nini wakati ulikuwa hapa duniani. What was your choice? Ulimchagua Yesu ama ulimkataa? Hiyo ndio inategemea roho yako itawekwa wapi. Maana watu wengi wanakwenda kanisani kila Jumapili, lakini wamemkataa Mwokozi. Ndio, hawataki Yesu. Kimwambia aokoke, anakuambia sio wakati huu, wacha nikule maisha kwanza. Wengine unawaambia waokoke, wanakuambia hiyo sio imani yangu, sisi hatuokokangi, dini yetu imekataa. Wacha nikwambie mpendwa, hii sio masuala ya dini ama mchungaji ama imani ya mtu fulani. Hapana, hii ni agizo la Mungu. Utubu. Soma ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Unasema anawaagiza watu wote wa kila mahali, haijalishi unaendaga kwenye dini gani, utubu. Watu wote wa kila mahali, haijalishi wewe ni Katoliki, haijalishi wewe ni Anglikana, haijalishi unaendaga kwa Full Gospel, haijalishi unaendaga wapi, haijalishi mpendwa, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi kama wewe ni mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, Mungu anakuagiza utubu. Utubu kwa Yesu akuoshe kwa damu yake. Hivyo tu. Hiyo ndio njia ya kupona. Zaidi ya hiyo kuangamia. Kwa hivyo mpendwa, roho itendayo dhambi itakufa, lakini roho itakayoenda kwa Yesu itubu dhambi, iondolewe, itapata uzima wa milele. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote ulipo, Biblia inasema haya, njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, naye Yesu anasema atawapumzisha.
Hiyo mizigo yote na ataondolea dhambi, na hivi mtakuwa watakatifu. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3, Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na hao ndio wanaompendeza Mungu. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni yule aliyeosha maisha yake kwa damu ya mwanakondoo, akahesabiwa haki bure kwa neema. Hao ndio wanaitwa watakatifu, na hao ndio majina yao yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Yesu Kristo, na hao peke yao ndio wakifa watakaoingia mbinguni. Haleluya! Inamisha uso wako, tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, kushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru Baba kwa sababu ya wote wanaosikiliza neno hili. Bwana, ninaamini hili neno halikutoka kwenye kinywa chako bure, bali limetoka na kwenda kutenda kazi ndani ya watu wako. Na Bwana, ninaamini hivi sasa linawahudumia. Hawatarudi nyumbani jinsi walivyokuja, bali watarudi nyumbani wakiwa na kitu cha kuwategemeza katika maisha yao. Wale waliookoka, Bwana waimarishe katika wokovu wao, ili Bwana wakaupata uzima ulio wa kweli. Na wale wengine ambao hawajaokoka, Bwana Yesu, ninakusihi kwa neema yako waokoe, ili wakaupate uzima wako, ili wakifa wakaupate uzima milele. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Na ninaamini hilo neno halijakuja bure, bali limetenda kazi ya ndani ya moyo wako, na ukilipokea lifanye kazi ndani ya moyo wako. Wacha nikwambie mpendwa, hautakuwa vile tena. You never be the same again. Your life will never be the same again. Hautakuwa vile tena. Maana hili neno la Mungu sio mchezo. Biblia inasema limekaa kama nyundo inayovunja vunja. Neno la Mungu ni moto unaoteketeza machukizo yote na dhambi na kila aina ya ubaya. Ukilipokea unakuwa kiumbe kipya mpendwa. Kwa hiyo mahali popote mpendwa, chagua Yesu mwana wa Mungu. Hiyo ndio njia peke yake ya kupona. Ndio utapinga. Ukisikia mhubiri anahubiri unamhepa. Ukiangalia kwenye TV wahubiri wakija kuhubiri habari ya wokovu unaizima, maana una uwezo wa kuzima TV ndani yako, wewe ndiye ulinunua, utazima. Kanisani ukiambiwa uende unakataa. Sawa, ni chaguo lako, lakini wacha nikwambie mpendwa, unaweza ukamwepuka Yesu hapa duniani, lakini wakati utakapokufa you not escape mkono wake. You not escape his hand. Hutamwepuka mpendwa. Roho yako ataichukua hivi hivi ikiwa mzima mzima, ataiweka mahali anapotaka. Huwezi kumwepuka Yesu ukifa. Utamwepuka ukiwa hapa duniani. Ukihubiriwa hutaki. Redio ikihubiri unazima, TV unazima, mhubiri akiwa upande huu na hepea huko, sawa. Lakini wakati utakapokufa, je, hautakuwa na uwezo juu ya moyo wako, hautakuwa na uwezo juu ya roho yako, hautakuwa na uwezo juu ya nafsi yako. Itanyakuliwa ikiwa nzima nzima, utapelekwa mahali inapostahili. Utaambiwa, Mungu atakwambia ulinihepa duniani, lakini si umekufa, huwezi kuniepuka sasa. Unawekwa mahali unapostahili. Kwa hivyo mkubali Yesu leo. Ndio maana ndio unaona hata wazungu walisema if you can't beat them, join them. Ndio. Kama huwawezi, ungana nao. Kama huwezi kupingana na Mungu ukashinda, kubaliana naye. Maana hakuna mtu aliyewahi kupingana na Mungu akashinda, hakuna. Na kama hauwezi pingana na Mungu ukashinda, ungana na Mungu ili uendelee kueneza habari yake njema.
Maana huwezi mpinga Mungu ukashinda. Hata mimi nilijaribu, naleta ubishi, lakini mwisho unasalimu amri. Maana huwezi pingana na Mungu ukashinda. Kuna siku utainua mikono useme kweli siwezi. Kwa hivyo mpendwa, jambo nataka nikusihi mpendwa, mpokee Bwana Yesu. Bottom line, receive Christ as your personal savior. Hiyo ndio bottom line mpendwa. Hiyo ndio jambo la msingi. Pokee Yesu awe Bwana na Mwokozi maisha yako, ili maisha yako uokoke, majina yako yaandikwe kwenye kitabu cha uzima, ili ukapate wakati utakapokufa uende mbinguni. Hata ukiwa hapa duniani majina yako yakiandikwa kwenye kitabu cha uzima, utapata baraka nyingi, utakaa maisha mazuri, na mwisho ukifa utakwenda kulazwa mahali pema peponi. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akuinue katika kila njia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.